Unajua nikwambie kitu Vivian, mimi nakupenda sana. Nitafurahi kama utafika.
Sawa, nitajitahidi.
Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuaga. Nakupenda na kuhitaji. Life of love, now it's fading away.
Mambo vipi?
Safi.
Wapi ulikuwa unaelekea?
Nilikuwa naelekea nyumbani.
Vipi, unaweza ukanisaidia namba yako ya simu?
Sawa.
Okay, save nani?
Melissa.
Oh, jina zuri. Poa.
Haya.
Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo.
Mpenzi, hivi mpaka sasa bado unajipanga? Hebu niambie tu kama una mpango na mimi, maana nimechoka na wanawake wa kila siku babe. Unajipanga unajipanga, sio unajipanga nini mpaka sasa hivi?
Bau mpenzi wangu, kwa nini kila siku tukishakutana mimi na wewe lazima uliongelee hilo swala la mimi na wewe kuoana? Bado sijajipanga mpenzi wangu Bau, wewe uniamini bwana. Usihisi nakuchezea mpenzi wangu, nakupenda sana Bau.
Babe, kila ukinihitaji nafika kwa wakati. Huwezi kuona umuhimu wa kunioa, na kuanzia leo siji tena kwako.
Ah, usifanye hivyo basi,
Siji mpaka uje unichukue nyumbani, na leo ndo mwisho.
usifanye hivyo mpenzi wangu.
Ndio hivyo mimi nakwambia, mimi nataka kwenda.
Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo.
Kwa nini unalia? Una shida gani wewe? Una shida gani? Hebu niambie basi mwanangu.
Mama, nimechoka kila nikipata mwanaume ananiacha, nikitembea naye ananiacha.
Pole mwanangu, tutaongea vizuri. Haya, simama twende ndani.
Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuaga. Nakupenda na kuhitaji, nakupenda na kuhitaji. Maishani mwangu wewe ni kila kitu.
Tumekumanya mwanetu, unakimbia kimbia na siku ukijia wewe. Oa, wewe.
Haina noma. Tutakutana maskani.
Samahani,
Bila samahani madam.
kila siku asubuhi huwa nikikutana na wewe ukiwa umebeba mfuko wa makopo. Makopo haya huwa unayapeleka wapi?
Madam, mi makopo haya hunipatia kipato, ndo yananifanya niishi mjini na kuendesha maisha yangu, yanafanya nilipe kodi, pia yanafanya nipate mi kula na mambo mengine.
Sawa, naweza nikakuachia mawasiliano yangu?
Hapana madam, mimi sina simu, lakini kama Mungu akijalia tunaweza tukaonana tena.
Sawa, kazi njema.
Sawa, mazoezi mema.
Asante.
Mwanangu sisi anazingua balaa.
Huyu sister mtokaji na Albert huyu, yani anazingua yani.
Hebu nisikilize sawa.
Afu hizi pigo hazieleweki kabisa, twende tuufuate kwanza huyu mdada.
Mimi lazima nimwashie moto na kizingua. Mimi nampiga makofi.
Sema nini sister anazingua au kisa mbaki mkuu peke yake hapa.
Hebu tuanze sawa kwanza.
Oh sister wewe.
Nini? Mbona uko kwa fujo?
Au sio? Yaani wewe dada wewe umekosa wanaume wa kutembea nao wote mpaka uende ukamtembelee Albert. Albert mademu wote hapa kitani wa kwake.
Yaani sister, kuna kitu tu mimi nataka nikwambie, afu nakwambia ukweli, afu serious. Yaani ikitokea umebeba ujauzito wa Albert, mimi nakwambia tu ukweli, mimi yule mume wako sitaandafia kama ni nani au sijui ni bondia kiasi gani, mimi namteka, afu nikimteka namchinja, nampoteza. Kwa hiyo dadangu, ninachokushauri naomba uchunge sana.
Kwa hiyo nyie wapumbavu wawili mmetoka huko, mmeshauriana, mmetafutia wanaume kutembea nao. Haya, mmewapata?
Kwa hiyo tunaongea unabisha au sio?
Haina kwere dada yake, haina noma. Alafu sister, mimi naona kama unajitoa akili vile, yaani kama unajichetua fulani hivi, uone kama mimi ndo kama mzee wako hivi.
Bro wewe mwache tu, si anajifanya mjanja.
Haina noma, sikia. Tulia kwanza sawa. Huyu ni mtoto wa kike, alafu vitu vingine inatakiwa tunamuelekeza sisi kama kaka zake. Huyu sister mimi naona ameanza kuleta mieyusho. Sasa nakwambiaje, ndio tukachomoe kitu, tunapiga kitu alafu tunamrudia, alafu au tusirudi.
Au sio? Alafu tunamrudia na ule Albert wake sasa.
Nyie nisikilizeni, mimi ni dada yenu, naelewa nachokifanya, alafu hamna mamlaka kunipangia mwanaume wa kutembea naye, si unanielewa?
Ila sister yote kumi, alafu mwambie huyo Albert huku ni kwetu, akaribie.
Mnipishege huko, mabangi yamewashinda, mtaka kuniletea mimi upumbavu wenu. Hebu nipishe
Oya sister, huyo ameshazungua.
tena, msirudi.
Mpenzi wangu babu, baadaye nitakuja nikuchukue nikupeleke sehemu fulani kwenye mazingira mazuri, tukakae tuenjoy. Umenisikia? Hmm?
Sawa mpenzi wangu, lakini nilikuwa naomba nikuulize swali. Hivi tutakaa kwenye mahusiano haya mpaka lini? Mimi nimechoka mpenzi, kugombezana na dogo zangu kila siku.
Babu jamani, mbona nilikwambia subiri nijipange, nitafute mali kisha nitakuja kwenu. Mbona nilikwambia lakini kisha nikuchukue. Mbona hutaki kunielewa jamani? Hivi wewe uniamini?
Kwa nini?
Sasa kwa nini kila siku narudia leo na mimi nakwambia kila siku? Nisikilize babu, mimi nakupenda bwana, siwezi kukuacha.
Basi sawa.
Nimefurahi. Basi sawa, ngoja mimi nimalizie zangu jobu, afu baadaye nakucheki.
Sawa mpenzi, basi baadaye.
Kwa hiyo unataka uondoke hivyo hata bila kuniaga?
Jamani.
Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ndani ya moyo wangu.
Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuaga. Nakupenda, nakuhitaji, nakupenda, nakuhitaji. Maishani mwangu wewe ni kila kitu, furaha yangu, machozi yangu, yote huanzia kwako. Ndani ya moyo wangu, katika nyakati nzuri tunacheza pamoja, tunaimba kusherehekea usiku mzima, lakini penye huzuni tulilia pamoja, tukafarijiana kupitia maumivu. Nakupenda, nakuhitaji, nakumbuka, nakuhitaji. Maishani mwangu wewe ni kila kitu, furaha yangu, machozi yangu, yote huanzia kwako. Ndani ya moyo wangu, hata njia ikitia giza, nakumbuka ndoto zetu, upendo tulioujenga hautafifia kamwe, utaishi milele ndani ya
Mambo. Ah, samahani kidogo kwa kukusumbua. Najua nimekusumbua tena kusogea hadi maeneo haya. Ila kuna kitu ambacho kidogo natamani tuongee. Nashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito wangu mpaka umefika maeneo haya. Ah, unajua hata nilipokuwa tu natembea, moyo wangu umetokea sana kuvutiwa na wewe. Tangia nilivyokuona mpaka umefika hapa. Unajua wewe ni mwanamke mzuri, afu wanawake wazuri wote inabidi mtembee na wanaume kama sisi. Unajua hakuna mwanamke mzuri tangia nimefika katika mtaa nimemuona zaidi ya wewe. Nahitaji nikwambie neno moja, nakupenda. Ukisema hata ukanikatalia, mishipa yangu ya damu katika moyo wangu itapishana. Hivyo nakuomba sana mwanamke mzuri, naomba usinikatae.
Asante kwa upendo wako mkubwa na pia asante kwa kunipenda, lakini mi kwa sasa sipo tayari kuwa na mahusiano.
Naelewa kuwa una mpenzi dada yangu, ila mapenzi yangu hayawezi kufika kikomo katika maisha yangu, kutokana kwa kuwa wewe ni mwanamke ambaye nimekupenda sana. Alafu mahusiano ya mimi na wewe, don't forget how much I love you. Unajua mapenzi ni kama upepo, nataka hii dunia nzima tupepee mimi na wewe tu, sitaki mtu mwingine atuingilie. Najua leo ni mara yako ya kwanza kuniona, ila nahitaji tu nikuhakikishie kwamba kitu kimoja, nitakuonesha mapenzi, hakuna mtu mwingine ambaye ashaye kukuonesha. Ah, mimi niko radhi niwe mtumwa wako katika barabara ya mapenzi, maana wewe ndo dereva. Naomba basi jaribu kunifikisha katika safari yangu ambapo naenda. Unajua wewe ukinikataa mimi mwenzako sina maisha. Nakupenda sana.
Kaka simama bwana, unajua mimi sipendagi mtu kunipigia magoti.
Kiukweli najikuta nashindwa hata kusimama hapa kwa sababu nakupenda. Hata macho yako nikiangalia nashindwa kusimama. Moyo wangu unatetemeka kwa baridi la mapenzi yako. Nahitaji wewe ndio kumbato la mwili wangu kila sehemu. Unajua kabisa nitakosa nguvu ikitokea unaniambia unipendi. Tafadhali naomba unifikirie mrembo mzuri.
Sawa, ngoja basi nikafikirie kwanza, ila ngoja nikuachie mawasiliano yangu.
Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuaga.
Nimeitisha hiki kikao kwa sababu sitakuwepo kazini, maana nitakuwa bize na mambo mengine. Ninawaamini mpaka sasa kazi mnaweza, ila mkumbuke Kila ifikapo jioni mwe mnanitumia taarifa zote kwenye email.
Sawa bosi, asante kwa kutuamini. Tutafanya vile kama unavyohitaji, hatutakuangusha kwa hilo.
Ah, nashukuru kwa hilo. Umeongea vizuri sana, lakini ninaomba yasiwe maneno tu. Hakikisheni mnafanya na vitendo. Sawa?
Sawa madam, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, maana umetuamini.
Sawa. Basi kesho tutaendelea na kazi.
Sawa madam, tumekuelewa. Sisi tunaomba twende.
Maisha ya upendo na furaha na machozi
Karibuni.
Asante.
yameandikwa ndani ya moyo wangu.
Asante.
Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuaga. Nakupenda, nakuhitaji, nakupenda, nakuhitaji maishani mwangu, wewe ni kila.
Naomba unisaidie kuchota maji.
Usijali mpenzi wangu, na ndio maana nipo kwa ajili yako.
Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuaga. Nakupenda, nakuhitaji.
Mume wangu mtarajiwa, nataka nikwambie kitu.
Usijali, unaweza ukaniambia.
Kabla ndoa yetu haijafika, twende kanisani tukamwombe Mungu atutetee kwa hili, maana hatujui yaliyoko mbele yetu.
Kweli umeongea kitu cha maana sana, tena kikubwa, na ningependa kama inawezekana leo saa 10 jioni tungeenda madhabahuni tukamuombe Mungu, na ningependa sana atubariki kwa hilo.
Nafurahi sana mume wangu mtarajiwa kusikia maneno kama haya.
Usijali.
Maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuaga. Nakupenda, nakuhitaji, nakupenda, nakuhitaji maishani mwangu. Life of love, maisha ya upendo na furaha na machozi yameandikwa ndani ya moyo wangu. Kuna nyakati za kicheko na nyakati za maumivu, nyakati za kupenda na nyakati za kuaga. Nakupenda, nakuhitaji, nakupenda, nakuhitaji maishani mwangu, wewe ni kila kitu. Furaha yangu, machozi yangu, yote huanzia kwako, ndani ya moyo wangu, katika nyakati.